Il a échappé à plusieurs embuscades, mais Dieu a voulu à ce qu'il puisse partir de cette manière. Et nous devons lui rendre grâce. Ce qui est aussi frappant pour moi, et ça en tant que porte-parole de la 8e région militaire, c'est de remercier la hiérarchie pour l'avoir élevé et le proclamer comme héros national. Cela démontre à suffisance que nous n'allons ménager aucun effort pour lui rassembler, parce que le livre d'or des héros nationaux n'est pas encore clos. Les autres aussi peuvent y entrer. C'est question d'afficher un comportement de citoyenneté responsable. Je vous remercie. Mon général, que ton âme se repose en paix et que la terre des ancêtres vous soit douce.
Et je pense que c'est très important de tous les soldats, tous les officiers, de continuer le travail du général Bahuma pour la défaite de les groupes armés et le retour à la vie normale de le peuple congolais.
Est-ce que vous pensez que vous aurez à travailler avec le remplaçant du général Bahuma et vous pensez que vous allez travailler comme vous le faisiez avec Bahuma?
Oui, nous continuons le travail ensemble avec les FARDC dans la même façon pour la réussite de notre activité.
General Bahuma alikuwa ni mtu wa mfano, ametuachia urithi mzuri sana kwa maana ya kuwajibika, kujituma, uaminifu na utendaji kazi ambao hauna kifani.
Hatutaweza kumsahau Bwana Bahuma ambaye ni Luteni General, na tunasalimia ile ambayo rais ameweza kufanya, yaani kwa kumweka ranga mpya na kumtambua kama wale waliotangulia, yaani Lumumba na Kabila. Hiyo ni kitu kikubwa ambacho kitabaki katika historia ya Kongo na hasa katika historia yetu ya Nord Kivu. Tunashikwa na huzuni sana kwa mpoteza General Bahuma, lakini tunashikwa pia na furaha kwa sababu ni yeye ambaye amesaidia usalama kuweza kurudi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Je, bado unatumaini kwamba amani ya kudumu itarudi mkoa wa Kivu ya Kaskazini wakati yule ambaye mlikuwa mnasaidiana naye ametoweka?
Vile mkubwa wa MONUSCO amesema, kwenda kwake General Bahuma itaweza kutia nguvu jeshi ili kazi ambayo aliyoifanya isije ikarudi nyuma, kwa sababu kama hatuendelee mbele tutakuwa tunaweka kazi yote katika maji. Lazima majeshi yote isonge mbele kwa ajili ya kuendelesha kueneza popote kazi ambayo Bwana ameweza kufanya, na majeshi yametuahidia ya kwamba wataendelea kusonga mbele ili wahakikishe ya kwamba majeshi ya M23 zikarudi tena, hata wale waasi kutoka Uganda wasirudi tena. Hiyo ni kitu ambacho tumepata kutoka kwa wanajeshi wa kwetu, wamesema watafuatilia kazi ambayo Luteni Jenerali Bahuma alikuwa akifanya ili waweze kumheshimisha katika kazi ya kwake.
Kwa kumalizia.
Asante sana.
General Bahuma ni mtoto wa mungini, alipikana mingi juu ya mungini yetu, Democratic Republic of Congo. Sasa kitu nye tutafanya nguvu ni kumemorize ile baaction yote alifanya, na tutamtafutia fasi juu ya monument ya bakubwa wote wa hero wote wenyewe walikuwa kumungini yetu, juu tusiwasahau.